Yesu alionyesha kuwa ni muunganiko wa maisha yote kati ya mwanamume na mwanamke. Alitumia neno tangu mwanzo, haikuwa hivyo, hakukuwa na mpango wa kutengana, na akasema aliowaunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asiwatenganishe. Kwa hiyo Yesu alionyesha ya kwamba ni muunganiko wa maisha yote kati ya mwanamume na mwanamke katika urafiki wa upendo. Kwa hiyo kwa Mkristo, zile ahadi ambazo huwa tunatoa, wakati mwingine tunaita viapo, lakini ahadi zile nani wa kwanza tunayetoa kwake? Niliwahi kusema mahali, mimi huwa najiuliza, kwa nini tunaposema ahadi za ubatizo, kwa nini tunaposema ahadi za ndoa, kwa nini mito inapotolewa hapa wanaokubali, kwa nini huwa hatunyooshi hivi? Kwa nini huwa hatunyooshi hivi? Wanaokubali, kwa nini huwa hatunyooshi hivi? Kwa nini huwa tunafanya hivi? Umewahi kujiuliza? Wa kwanza tunayemwambia ni nani? Ni Mungu. Ndiyo maana yake. Hata hapa ikitangazwa, jamani, kesho usafi watakao kuja, tunafanya hivi. Hatumwambii mzee wa kanisa, tunamwambia Mungu kwanza, ndiye tunayemwahidi. Kwa hiyo ahadi za ndoa zinatolewa kwa Mungu kwanza, alafu vile vile kwa mwenzi, kila mmoja kwa mwenzake. Na ndiyo maana sharti iingiwe kati ya washiriki kulingana na maandiko matakatifu wa imani moja, ambao wanapelekana kwa kile wanachoamini. Hasa nyumba ndio mkao wa msingi kabisa ambao upo kwa ajili ya urejeshwaji wa sura ya Mungu kwa wanaume na wanawake. Mahali ambapo ni pa msingi kabisa, setting ya msingi kabisa ambayo kwayo urejeshwaji wa sura ya Mungu kwa mwanadamu inaweza kuanzia ni kwenye nyumba, nyumbani. Ndani ya familia, baba, mama na watoto wanaweza kujieleza wenyewe kikamilifu, wakifikia mahitaji ya kila mmoja kwa kuhusika, kwa upendo na kwa ukaribu. Hapa utambulisho unathibitishwa au unaanzishwa. Hisia za kujithamini binafsi hapa katika nyumba au nyumbani zinakuzwa. Nyumbani ni mahali pia ambapo kwa neema ya Mungu kanuni za Ukristo halisi zinawekwa katika vitendo na tunu zake zinahamishwa toka kizazi kimoja kwenda kizazi kinachofuata. Wale ambao wamekuwa katika darasa hilo, ndio maana msingi umewekwa kabisa kwa swala la ibada ya familia, ndipo ije ibada ya kanisani. Hapa inatuonesha ya kwamba nyumbani ndipo mahali ambapo kwa neema ya Mungu kanuni za Ukristo halisi zinawekwa. Ndiyo shule ya kwanza kabisa kwa mwanadamu, nyumbani au katika familia. Tangu mtoto, hasa ukianza mtoto anapokuwa amezaliwa, ni shule yake ya kwanza. Sasa familia inaweza kuwa mahali pa furaha kuu, lakini pia panaweza kuwa mahali pa huzuni, mateso, masikitiko ya kutisha, ingawa sio mpango wala kusudi la Mungu. Hayo ni matokeo ya dhambi. Maisha ya familia yenye mapatano yanaonesha kanuni za Ukristo wa kweli kweli ambazo zinakuwa zimewekwa katika maisha kwa vitendo, na ina maana familia ambayo inaishi maisha ya Ukristo wa kweli inafunua tabia ya Mungu kwa wote wanaowazunguka. Sasa kwa bahati mbaya, huu udhihirishwaji wa tabia ya Mungu kupitia kwa familia kwa ujumla, katika familia nyingi Hata za Wakristo, hata za Waadventista wa Sabato, udhihirishwaji wa tabia ya Mungu katika familia imekuwa ni kwa nadra sana katika nyumba za kisasa. Na badala yake familia nyingi zinakuwa na mawazo na dhamiri za ubinafsi zinazoonesha moyo wa asili wa mwanadamu aliyeanguka katika dhambi. Nyumba zinakuwa na ugomvi, kunakuwa na uasi, kunakuwa na ushindani, kunakuwa na hasira na utovu wa adabu, na wakati mwingine hata ukatili, hata katika nyumba ambazo wanafamilia ni Wakristo. Hizi tabia kama ambavyo nimekwisha kusema hazikuwa mpango wa Mungu kabisa wa asili, na ndiyo maana Yesu akasema tangu mwanzo haikuwa nini? Sababu ni nini? Imekuwa hivyo kwa sababu gani? Ugumu wa mioyo, ndicho Yesu alichosema. Ugumu wa mioyo ndio unaofanya mambo yawe tofauti na vile ambavyo Mungu alikusudia.